Kula mihogo karanga, lishe bora, si unajua?
Ah.
Eh.
Naam, bado tupo katika mji wa Ifakara mkoani Morogoro. Huu ni mtaa wa sokoni, ni soko kubwa katika mji huu, na tupo na rafiki yetu hapa anaitwa Leons Stopa, mwanetu kabisa hapa eh? Na kitu kikubwa hapa, jamaa yetu hapa anajishughulisha na miogo hii ya kuchoma mijini Dar es Salaam, mikoa ya pwani pwani kule, mara nyingi bidhaa kama hii ya huduma ya miogo ya kuchoma mara nyingi huwa mchana, lakini hapa anakwambia biashara yake ni asubuhi.
Tunaanza.
Ya jitambulishe.
Kwa majina kwanza anaitwa Stopa. Kama hivyo hali ya biashara mnavyoiona ni nzuri, Mungu anasaidia. Wateja wapo kiujumla. Kuanzia asubuhi mpaka saa 4, saa 5 na kuwa biashara imeisha. Kwa kama hivyo yani.
Sawa, kwa unafanya biashara asubuhi mpaka saa 4. Mchana na usiku wewe hutumii sana.
Situmii.
Sawa sawa. Na wateja wako hasa ni watu wa namna gani?
Ndio. Wateja zangu hasa ni watu wenye hela kama hivyo, wenye maduka maduka makubwa nini. Kwa hiyo ndio hivyo.
Na mara nyingi wanapenda miogo na karanga au miogo tupu?
Wengi wanapenda muhogo na karanga. Wanakula mihogo karanga, lishe bora, si unajua?
Ah, kuna siri gani katika miogo na karanga wanaposema?
Siri zipo, wenyewe wateja wanavyoongea zinaongeza nini mambo yao yale, si unajua yale mambo.
Naelewa.
Ila haimaanishi hivyo.
Sasa mimi naelewa, mteja haelewi mambo gani anaongea.
Wengi wanadhani inaongeza again. Umeona, ila sio hivyo. Hii ni lishe bora, unapata lishe bora, unakula muhogo na karanga unapata lishe bora.
Sawa sawa. Vipi hali ya biashara lakini kiuchumi, mapato na nini?
Biashara nzuri, mapato yanaonekana safi, hivyo hivyo.
Kwa siku unaweza ukafunga kiasi gani sasa?
Kwa siku faida inapatikana 20, 25, siku nyingine mpaka 30.
Hiyo faida tu.
Hiyo faida inategemea na biashara yenyewe kwa siku inaendaje.
Okay. Mzigo wa kiwango gani? Kiroba kizima ya kilo 25 unakuwaje?
Hamna mzigo tu wa mafungu mafungu kama ya 20,000 mihogo ile.
Okay, wewe unalima au unapata wapi miogo?
Hii nalangua tunanunua sokoni hapo.
Wapi? Pamoja sana mzee. Sasa hii miogo ina msimu.
Haina noma.
Vipi sasa msimu wa miogo unapokuwa miogo ya sasa hivi?
Hii mihogo kuna sehemu na sehemu. Kuna sehemu wanalima milimani. Kwa hiyo sehemu hizo za milimani kipindi cha masika ndo mihogo inapatikana, inaiva vizuri tu. Kwa hiyo kipindi cha masika mihogo tunanunua milimani. Hatununui humu mabondeni mabondeni. Kama Kilama huko, wapi huko juu juu huko Mahenge Ulanga juu huko. Ndo tunanunua mihogo juu. Ila kama kipindi cha kiangazi mihogo kokote inapatikana vizuri, inaiva safi.
Kwa hiyo je, kuna kipindi labda unaweza mkafunga biashara kwa sababu miogo labda hivi?
Hamna. Hamna siku ambayo nimefunga biashara. Hapa ni kila siku.
Una muda gani katika biashara hii hapa Ifakara?
Hapa Ifakara huu mwaka wa pili. Huu mwaka wa pili toka mwaka juzi.
Una familia?
Familia na mke tu na mtoto mmoja.
Na unawaambia nini sasa vijana wenzako ambao wengine wamekaa hawataki kujishughulisha, wanasema kazi hamna, hamna ajira?
Ni kazi yoyote unafanya, mradi uingize kipato, mkono uende kinywani, kazi yoyote unafanya.
Okay. Vijana wa maskani unawaambia nini?
Vijana zangu maskani, mjitume, kazi yoyote inaingiza hela, mnapata kipato safi.